Bismillah rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Naendelea na kitabu chetu Wiqayatul Insan. Tulizungumza pale nyuma sifa za kipekee za matibabu ya Qur'ani, wa min mazayal ilaji bil Qur'an. Tulisema miongoni mwa sifa za kipekee za matibabu ya Qur'ani kwamba wale wanaofanya matibabu ya Qur'ani huwafungamanisha wagonjwa wao na Allah subhanahu wa ta'ala, na huwaamrisha wagonjwa hao juu ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa mbali na yale aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini na kujikurubisha na muumba mbingu na ardhi na vilivyomo, kwa sababu yeye ndiye mwenye kutanzua shida na mwenye kuponya maradhi mbalimbali yasiyowezekana. Lakini sifa ya pekee ya pili tulisema kwamba hao wanaotibia kwa Qur'ani hawakubali kufanya matibabu isipokuwa kutokana na dalili iliyosihi kutoka kwa Mtume sallam. Wanajilazimisha kufuata yale yaliyosihi katika kwa Mtume sallam katika matibabu hayo na achana na kila aina ya uzushi. Lakini lingine tusema hawa wa matibabu wamefanya matibabu ya Qur'ani huwa hawachukui malipo, kwa sababu wao wanafanya kazi ya matibabu kama ni sehemu ya dawa. Na tukasema na kwa sababu hii dawa imeingia katika majumba ya watu wengi kabisa kabisa, ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwapa mtihani wa mashaitani, aliwapa mtihani wa majini. Kwa kupatwa na mitihani yao hiyo, wakaenda kwa mashekhe wa aina hiyo, maustazi, wataalamu, wakawasomea ruqya, wakaelekeza jinsi gani ya kudumu na udhu, kudumu na taati mbalimbali, ili wasifikiwe na madhara ya shaitani. Kwa hiyo wao wanachukulia sehemu ya ilaji ya matibabu kama ni sehemu ya nini? Kama vile ni sehemu ya dawa. Pamoja ya kuwa kwamba tiba kama tiba imeingiliwa na watu ambao kusema ukweli, wameingia vijana ambao kusema ukweli hawajakamilisha masharti, hawana elimu hata ya fiqh, lakini pia vile vile wanachukulia matibabu ya Qur'ani kwa madai yao. Umeona, wanaifananisha kama vile kina Ahmad ibn Hanbal na kina Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhima. Pamoja na hivyo kwamba watu wenyewe pia nao hata Qur'ani hawajahifadhi, wala nawaqidhu wudhui hawajui. Umeona bwana, hata nguzo za swala pia hawajui, sharti za swala pia hawajui. Sasa wamejiingiza kwenye matibabu na wanajifananisha kama wao na Imam Ahmad, na pia wanajifananisha kama vile na kina Ibn Taymiyyah. Kinachotakiwa kusema ukweli, kila mmoja asome, aijue swala zima la matibabu ama swala zima la ruqya, aifahamu A to Z, aijue Qurani, ajue Sunna, ajue fiqh, ajue aqida na vitu kama vinginevyo. Anaweza akajiingiza katika mitihani ambayo hakupaswa kujiingiza.